Tulivyokuwa kwenye mapumziko yetu tuliteremsha watu, na sasa tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: ni sawa kusitisha masomo ya wanafunzi kwa kushindwa kulipa ada? Alafu tukizingatia kuna serikali iliweka sera kwamba elimu ya msingi itolewe bure, na kuna michango ambayo ya hapa na pale iko mashuleni. Huku kwa upande wa Mbeya hapa mnazungumziaje swala hali hii ikoje kwa hapa Mbeya? Labda dada.
Ndio tunashangaa serikali kwa nini inatufanyia kitendo kama hicho.
Kitendo gani hicho?
Kama hivyo unaona mtoto anakwambia ada shuleni haipo, alafu mtoto unampeleka shuleni wanamwambia anarudi ada hajapeleka shuleni.
Wewe unafikiria ni serikali ama ni shule zenyewe?
Ndio hapo hatujajua sasa sisi.
Naona kama serikali bado haijasitisha ada. Kwa sababu bado watoto wanaendelea kusoma. Utakuta hata mzazi unaenda kujitetea kwamba nitalipa labda mwezi unaokuja. Anaambia basi mtoto wako inabidi ukakae naye nyumbani. Kwa hiyo mimi naona kama hakuna badiliko lolote juu ya serikali, na sisi tunachotambua kwamba ni serikali ndio inayotufanyia hivi.
Yani wanachonishangaza serikali inanichanganya. Ada wamesema 20,000. Ndio walioandika.
Shilingi 20,000.
Wanasema 20,000 kwa ada za shule za serikali, ambazo za binafsi ni ada kila sehemu jinsi anavyo nani alivyopanga mwenye shule. Lakini hii ya 20,000 hatutoi 20,000.
Mnatoa ngapi?
Wanaweza wakakupa pengine kwa mwaka awamu mbili, basi tutatoa 17,500 17,500, haiwi 20 tena.
Ukijumlisha.
Ambapo bado hapo michango mingi utakuta yani ni shule ya kawaida ni ya nani ya serikali, lakini utakuta yani hela zinazoliwa ni nyingi.
Na ukienda shuleni ukaonekana kama wewe ndio msemaji mkuu, mtoto wako atanyanyasika pale shuleni na kila mwalimu atamtambua. Kwa hiyo kila siku huyo mtoto atapigwa viboko huyo mtoto, kwa sababu anaonekana kwamba mamako akakufundishe mamako nyumbani.
Mi wiki iliyopita tu mtoto wangu amerudishwa shuleni, wamesema ada ni shilingi 20,000, lakini orodha iliyokuja ni 62,000, sio 20,000 tena. Sasa mimi nashindwa kuelewa kuwa hizo hela zinatokana na nini.
Wewe ulichukua hatua gani?
Na maana sikuchukua hatua, ilibidi tu nimpe mtoto akalipe. Wakasema kuwa akalipie hiyo benki, sijui aende, manake wenyewe hawashiki mkononi hela, wanasema akalipie benki. Kaenda kalipa michango mbalimbali hapo 50,000, hela mkononi kapeleka 12,000, sijui za nini, sijui za joint, sijui hiyo.
Sasa mama,
Yaani mimi
kwa huku vijijini mnaweza kumudu hizo hela? Shilingi 62,000 ni nyingi.
Ni nyingi, lakini tunalipa kwa sababu mtoto akienda anarudisha. Kwa mfano mimi nilimpa 50,000 akaenda kalipia mtoto benki, akaenda na risiti, lakini bado kesho yake alirudishwa apeleke 12,000 ya joint sijui. Sasa nashindwa kuelewa sasa hizo hela amepeleka bado anarudishwa tena hiyo kwa ajili gani?
Sasa wangapi hapa ambao wanalipia hizi nani, wanasomesha watoto wao tuseme shule za msingi?
Anarudishwa kabisa, hawezi kusoma.
Wewe na mama kule. Sasa inasemekana kwamba hata kama ada imefutwa, sera ya serikali ilisema kwamba ada ya msingi ya elimu ya msingi imefutwa. Kwa hiyo hata kama imefutwa bado kuna michango midogo midogo ya hapa na pale. Sasa je, nyinyi kama wazazi wengi wao mna uwezo wa kumudu?
Tunatoa hivyo hivyo, sasa utafanyeje? Mtoto arudi nyumbani akakae. Tunatoa. Kwa mfano mimi mtoto wangu yuko darasa la 7 sasa hizi, yaani kila Jumamosi unachangia 1,500.
Kila Jumamosi?
Kila Jumamosi.
Ya nini hiyo unachangia nini?
Anaenda kufundishwa.
Sasa na ile ada?
Ada shule za msingi hatutoi. Isipokuwa kuna michango mingi midogo midogo.
Ambayo hiyo
Wanasema leo sijui kuna nani wanaenda kujipima, mtoe 2,000 sijui ya kuchapisha hiyo nini mitihani wanaoenda kufanya, unatoa 2,000. Nakuja Jumamosi ndio kabisa, kila Jumamosi tunatoa 1,500.
Labda niulize kaswali ka kisushi tu. Wakati ada ilikuwepo, hii michango ya kusema kwenda kujipima, sijui hiyo kwenda kuchapisha, ilikuwepo haikuwepo?
Ilikuwa haipo. Ilikuwa haipo.
Haikuwepo.
Kwa hiyo nyinyi
Ndio maana tunasema bora ada irudi ili hii michango midogo midogo isiwepo.
Imekuja wakati ada zimefutwa.
Kwa hiyo ada na hii michango midogo midogo ipi inaumiza sana?
Maana tunatoa hela nyingi sana.
Michango.
Michango.
Inaumiza.
Michango imekuwa ni mingi.
Kwa nini?
Maana michango ni mingi kuliko hata ada. Ada wangesema 20,000 au 50 kwa 30 tuwe tunalipia kwa shule za msingi.
Tungepumzika.
Wangepumzika hizo 500,000, 2,000. Kama mimi mtoto wangu mwendi ananitesa mwenyewe.
Anakutesa mwe. Tuambie anakutesa.
Anakuja kudai hela kila siku, mara 500, mara 1000, mara 2,000, mara 1000, mara 200.
Hata mimi nakwambia.
Yaani hela zingine hazieleweki zinafanya kazi gani.
2,000.
Kusitishwa kwa masomo kwa mwanafunzi, kuna nani anaathirika kati ya mzazi na yule mwanafunzi?
Mimi naona anakosa masomo mwanafunzi kwa sababu atakuwa yani hajapata ile elimu ambao wenzake wanaendelea kupata elimu, yeye anakuwa yuko nyumbani.
Ile makati yetu sasa ya kucheka na kubatasamu kwa wale ambao wenye mbavu za plastiki, mtanilaumu, lakini siogopi kulaumiwa kwa sababu ndo kazi yangu. Twende tukacheke kidogo.
Aha. PDMC yo. Minibuzz Show. Yo nasoma ili nije nilitumikie taifa kimichezo, taaluma, uchumi na kadhalika. Wazazi kutwa huku na kule wanahangaika ili wanipatie pesa ya ada niweze kulipa. Tukikosa ada shule nasimamishwa na baki nyumbani huku masomo yananipita, na ikipatikana nimeshakosa vipindi kibao, wenzangu wameshaniacha mbali sana. Ikiwa huu mfumo utaendelea, basi ndoto za wanafunzi kibao zitapotea. Serikali turekebishieni mambo haya, kukosa masomo kisa tuna ada sio sawa.
Na inatosha sasa. Nyamaza, tuendelee na mada. Naona mnazidi kufunjika mbavu jamani. Graido, mnisamehe.
Sababu inayosababisha kusema walimu wanachangisha michango mashuleni kwa sababu walimu wenyewe shule ya msingi mshahara wao ni mdogo. Kama mwalimu anayeanza kazi anaanza kupokea 180,000. Hiyo 180,000 bado hajalipa kodi, hajala. Kwa hiyo inabidi aanzishe ile michango iweze kukidhi mahitaji yake binafsi. Ndio maana michango shule ya msingi haiwezi ikaisha.
Sasa tufanye mikakati gani ili tuweze kuepuka swala hili, watu wanafunzi wasifukuzwe na wazazi ambao wenye kipato kidogo nao wasomeshe watoto wao, baadaye tutengeneze taifa zuri.
Inabidi serikali iongeze nini? Serikali iongeze mishahara kwa walimu wa shule ya msingi
ili waweze kukidhi mahitaji yao. Maana sasa hivi watoto wanasoma tu ambao wenye uwezo, ambaye hatuna uwezo, ndio hivyo watoto wetu wanaendelea kukaa majumbani na kuwa tu watoto wa mtaani.
Mimi ninachoona sio walimu wa shule ya msingi tu ndio waongezewe mishahara. Kwa mfano sisi shule yetu, walimu wa kwetu sisi wamejitolea, wameanza kwenda kufundisha shule za watu binafsi. Kwenye shule ya kwetu sisi watoto wameferi sana, wanasema eti mishahara midogo afu serikali haiwajali. Kwa hiyo wanajitoa kutoka nyumbani wanaenda kufundisha kwenye shule za watu, ndio wanakopata hela. Mi naona tu yani tuiombe labda serikali waongeze tu walimu wote mishahara, ndio labda hapo tutasaidiwa.
Mi mtazamo wangu naomba yani serikali iwaangalie sana walimu wa shule ya msingi, kwa sababu mwalimu wa shule ya msingi anafanya kazi kubwa sana. Akaanza kumfundisha mtoto mpaka ajue kusoma, umeona, mpaka akafikie sekondari, kwa sababu mwalimu wa sekondari anapokea kitu ambacho kinaelewa, lakini mwalimu wa shule ya msingi anapokea kitu ambacho hakijui, lakini mshahara wamenyongwa. Umeona? Kwa hiyo serikali jitahidi sana kwa walimu wa shule ya msingi.
Une nguti batutule ada jigomoke jija kubwandilo jila twachangaga kubwandilo. Hapo lino ja kubwandilo jila poja abatolaga bantu. Lelo lilino abantu twalile bafutile pojili pabunywa mwihela lepo jitikubomba najimo pojande kukubwandilo sajila twasosyaga ada.
Sawa sawa.
Anasema hivi bora irudi ile ada kuliko kwa sasa hivi, kwa sababu michango iko juu kuliko ile ada, na ile ada tulikuwa hatupati usumbufu kwa watoto kuliko sasa hivi michango imekuwa mingi, kwa hiyo watoto wanarudishwa nyumbani. Kipindi kile watoto walikuwa hawarudi nyumbani.
Tumemaliza mada yetu ambayo imechanganya lugha tofauti tofauti. Naona watu wanacheka pale, mnafurahi ndio, na ndio minibus yetu vile ilivyo. Kila wakati tunapata vitu mpya mpya, kila wakati tunapata vitu mpya mpya. Leo ndani ya Mbeya nafikiri mada zimechangamka kama zinemwagiwa malimao kama anavyowaambiaga.
Sawa, na sasa hivi tuendeni katika Bus Pops tukapate kusikiliza mada ya kesho. Tuendeni kwenye Bus Pops.
Habari za jioni wa Tanzania, karibuni kwenye Minibuzz Bus Pop.
Leo hii Minibuzz imewaleta mpaka hapa Ikwiriri na mada yetu ijayo, je, lugha ya Kiswahili itumike katika kufundishia wanafunzi kwenye ngazi zote za masomo? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Tanzania.
Ni muhimu kujua lugha zote.
Ni vema Kiswahili kikaendelea kufundishwa mpaka chuo.
Mimi mawazo yangu wafundishe lugha zote, Kiingereza na Kiswahili.
Kwa sababu watoto wengi sana wanakuwa hawaelewi, wanashindwa masomo, wengine hawajui Kiingereza.
Lugha ya Kiswahili bado ni changa, kuna maneno mengine ambayo haina ya kitaaluma, unaona. Inatakiwa tu kwa ngazi zingine, labda kwa primary Kiswahili kitumike.